Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba kujibu swali la Mheshimiwa Alois John Kamamba, mbunge wa jimbo la Buyungu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa na Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania, yaani The Geological Survey of Tanzania GST, wilaya ya Kakonko ina madini yafuatayo: dhahabu katika kata ya Nyamtukuza, Gwanumpu, Muhange na Kasuga. Pia ina madini ya vito aina ya agate katika kata ya Gwanumpu na Kasanda, na ina madini ya ujenzi katika kata zote za wilaya ya Kakonko. Aidha, wizara imetoa leseni 27 za wachimbaji wadogo wa madini katika maeneo tofauti tofauti ya Kakonko kama ifuatavyo: dhahabu leseni 21, mawe ya chokaa leseni 2, shaba leseni 1, kokoto leseni 3, mchanga leseni 1, chuma leseni 1 na mawe leseni 1. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na uwepo wa leseni za uchimbaji mdogo wa madini ambapo migodi huhitaji watu wengi wa kuzalisha, hivyo kwa njia hiyo wananchi wananufaika na ajira za moja kwa moja katika migodi kwa kutoa huduma mbalimbali kama chakula, malazi, usafirishaji na kadhalika, hivyo kuongeza manufaa ya kiuchumi kwa wananchi wa wilaya husika na hususan kwa suala lake wilaya ya Kakonko. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kamamba.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, nashukuru kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Aidha, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Uwepo wa madini hayo katika wilaya yetu ya Kakonko ni uthibitisho wa utajiri na hazina kubwa ya madini na katika wilaya yetu. Swali, lini sasa serikali itaanza uchimbaji mkubwa ili wananchi na serikali iweze kufaidi kwa kiwango kikubwa zaidi? Swali la kwanza. Swali la pili, serikali ina mpango gani sasa wa kuwawezesha wananchi na wachimbaji wadogo wadogo mtaji ili uchimbaji uweze kufanyika kwa tija? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba kujibu maswali mawili madogo ya nyongeza ya Mheshimiwa Alois John Kamamba, mbunge wa jimbo la Buyungu kama ifuatavyo. Kwa upande wa lini uchimbaji mkubwa utafanyika katika maeneo yenye madini wilayani kwake, napenda kumjulisha kwamba taasisi yetu ya utafiti wa kijiolojia na madini GST wanaendelea na utafiti katika maeneo mbalimbali nchini, na pale wanapobaini kiwango cha madini yanayopatikana katika eneo husika, wanaendelea kutangaza fursa za uwekezaji kwa wawekezaji wakubwa wenye mitaji mikubwa ambao kimsingi wakija wanaingia katika ubia na wachimbaji wadogo waweze kuchimba madini hayo.
Mheshimiwa Waziri, umeshajibu vizuri, endelea na swali.
Kwa swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama Wizara ya Madini tumeshaingia makubaliano na taasisi za kifedha za ndani ikiweko benki ya KCB, NMB, NBC, CRDB ya kuwapa wachimbaji wadogo mitaji waliokidhi vigezo waweze kuchimba madini hayo kwa tija.
Asante. Mheshimiwa nani Mzava? Damas.
Asante. Asante Mheshimiwa Spika, naomba kumuuliza waziri, wilaya ya Mbogwe ina migodi midogo midogo inayomilikiwa na wachimbaji wadogo. Je, wizara imejipangeje kuwanufaisha wachimbaji hao wadogo ili kusudi na wao waone matunda kwenye serikali yao?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli katika nchi yetu tuna wachimbaji wadogo katika sehemu mbalimbali na wenye leseni, na moja ya kazi kubwa ya wizara kupitia taasisi zake za STAMICO na GST Ni kuwajengea uwezo kwa kuwapa elimu juu ya sheria ya madini, kanuni za madini na namna ya uchimbaji bora, pamoja na kuwatafutia fursa kwa wawekezaji wakubwa wanaokuja kutafuta madini katika maeneo ambayo yameshafanyiwa utafiti. Lakini hatuishia hapo, wachimbaji wadogo hawa sisi pia tunaendelea kuwapelekea elimu ya kujiunga na kujisajili waweze kufanya uchimbaji wenye tija kupitia taarifa za kijiolojia zinazoonyesha madini yanayopatikana katika maeneo yao.
Asante kwa majibu mazuri. Wizara.